Hamjambo wapenzi watazamaji, karibuni tena katika channel yangu ya mapishi Husna's Kitchen, na leo hii nimewaleteeni utengenezaji wa viazi vya karai. Makinikini nami hadi tamati. Mahitaji yetu ya leo, utahitaji viazi vyako ulivyovichemsha, dawa ya mchuzi, unga wa ngano pamoja na unga wa dengu, chumvi, masala ya kusaga, limao pamoja na dania, kitunguu maji na kitunguu saumu ulivyoponda kwa pamoja. Katika bakuli langu la kiasi nitamimina mchanganyiko wangu wa vitunguu maji nilivyoviponda kwa pamoja. Kisha nitafuatilia kwa kuweka vitunguu saumu nilivyoviponda kwa pamoja, pamoja na dania. Kisha nitakamulia limao langu moja nililolikata. Recipe hii nimetumia kutoka kwa mama yangu mzazi, kwa hiyo nimependelea kufanya recipe hii yangu. Kisha nitafuatilizia kwa kuweka chumvi ya kiasi. Kisha nitaweka masala ya unga ama unaweza ita masala ya kusaga. Kama wewe sio mpenzi wa masala, sio lazima kutumia masala, lakini ila mimi nimependelea kutumia masala ya unga ili kupata mwasho katika viazi vyangu. Kisha nitatumia mwiko wangu kuchanganya viazi vangu pamoja na michanganyiko yangu yote niliyoyatumia. Kisha nitafunika kwa takriban jisali moja ili viazi vangu viweze kumarinate vizuri. Kisha katika bakuli langu hili la kiasi nitamimina unga wa dengu pamoja na unga wa ngano. Mchanganyiko huu ni kwa kutumia kwa kuchomea viazi vyangu. Nitafuatilia kwa kuweka chumvi ya kiasi. Kisha nitachanganya vizuri. Kisha nitaongeza maji katika kuchanganya unga wangu wa kuchomea viazi. Na unga wangu hivi ndivyo ulivyo, nimeuchanganya vizuri. Viazi vangu nitavifungua baada ya jisali moja, kwa hivyo viungo vangu vyote vimekolea. Nitachukua viazi ama kiazi kimoja baada ya kimoja kwa kutumbukiza ndani ya unga. Kisha nitatumia unga huu kwa kuchomea viazi vyangu vya karai. Baada ya kuweka viazi vyangu nilivyovichemsha katika unga, nitabandika karai langu la moto na kuweka mafuta ndani. Nitaacha yapate kwa takriban dakika 5 hivi, kisha nitaanza kuvichoma viazi vyangu vya karai kimoja baada ya kimoja hadi nitakapomaliza. Viazi vyangu nitaviacha vipikike kwa takriban dakika 2 ama 3, kwa sababu nilikuwa nimevichemsha tayari, kwa hivyo nitavigeuza ili viive upande wa pili. Sitoviacha vikae sana ndani ya mafuta. Kwa hiyo viazi vangu vipo tayari, nimemaliza karai la kwanza na nitaendelea kuchoma hadi nitakapomaliza. Hivi ndivyo viazi vangu vilivyotokea, vimetokea kala nzuri na nimependelea kala yangu, unaweza kuvichoma kama vilivyo. Na viazi vangu vipo tayari.
Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai umependa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Na kwaherini.